Mkono kwanza. Alafu anasema Chama anatofautishwa na mafanikio katika hao wengine tuliowataja. Lakini hata katika timu ambayo Chama na Okwi walikuwepo pamoja, Chama alisimama kama star wa timu.
Walipishana hapo Chama na Okwi. Chama alipofika kung'aa sana na kuwa Chama huyo mkubwa.
Okay.
Msimu ulivyopita ulivyofuata ndo at least akaanza kuonesha cheche. Nadhani msimu wake wa tatu ndo ilikuwa exact Chama alikuwa na find way yake ya kuwa Chama huyu. Kwa hiyo ule msimu wa mwanzoni ambao Simba anaingia robo finali, Simba Patrick Aussems ilikuwa Simba ambayo inafunga mno. Ilikuwa Bocco, Kagere na Okwi. 100 goals sijui zilifika all competition. Sasa ile ndio ilikuwa Okwi, yani akitoka kushoto kama akatoka kulia, akitoka kulia kama akatoka kushoto. Ile ilikuwa Okwi balaa.
Okay.
Ndio akamalizia mpaka ile level ilipofika. Alipofika robo watu wakamuona wakabidi wapite naye.
Okay.
Kwa hiyo baada ya yeye kuchomoka, Chama ndo akaanza kuemerge taratibu.
Okay.
Na msimu unaofuata wake ndo akawa exact Chama. Kwa hiyo ukisema hoja ya mafanikio, of course yes. Mataji manne hayupo kiungo alifanya hivyo zaidi yake na akiwa anahusika kwa asilimia kubwa. Hiyo siwezi kukataa.
Okay.
Umeelewa? Kwa eneo hilo, lakini kwa ule ustawa wa Okwi waligawana, walipishana. Okwi alivyotembea jamaa akaemerge kwa nguvu.
Okay, sawa. Wakati tunakula nondo hizi, tukumbushane kwamba saa 2 usiku leo kuna draw itafanyika ya kutoa shilingi 100,000.
Yes, na nikujuze.
Peseka?
Yes.
Peseka, yes.
Peseka bwana inakuja kwa kasi. Yaani mimi katika kipindi ambacho huwa DM zangu zinakuwa nyingi.
Ehe.
Ukiachana kuna hii DM moja ni mambo yangu binafsi, lakini 90% DM zangu muda wa Kipenga Show saa 2 mpaka saa 3 hapa EastAfricaRadio huwa ni watu wengi wakiulizia namna ya kupeseka.
Aha.
Wanasema bwana Arachuga, kuna mtu mmoja anaitwa Rashidi kutoka Arachuga anasema kuna mtu mmoja tulimpa sijui nafikiri wiki iliyopita.
Yep.
Alitoka Arusha. Akasema mimi namfahamu kabisa na ameweza kwenda kuwasiliana naye na kugundua bwana hili jambo ni kweli. Kwa hiyo tangu hapo kila muda wa saa 2 utasikia Rashidi lazima awepo.
Sasa unaweza kuanza kucheza sasa hivi.
Yes.
Kupitia namba ya kampuni ambayo ni 553111.
3 1 1 1.
Kumbukumbu namba ya malipo.
Hapo sasa kwenye kumbukumbu namba sisi tunakupa herufi.
Ehe. Ehe.
Hatutaki tukuchanganya. Tunajua kabisa bwana somo ambalo ni shida nchini ni hesabu.
Hata Kasuga alifeli ingawa alipata D.
D unapita.
D sio kufeli lakini umefaulu kiwango cha taifa.
D unapita. Unaona? Yaani D ni kufaulu. Umeona wazazi hawa baadaye.
Inaandikwa pass.
Unaweza ukaona haya mambo. Kwa hiyo sisi tumekurahisishia namba, kumbukumbu namba.
Hata Kasuga sio peke yako, hata mimi nilipata D.
Mimi D sikupata.
Namba.
We D na mashaka.
D mimi sikupata.
D na mashaka.
Mimi
21 ya 100 ulipata?
nilikosa kosa ile C.
40 ulipata?
40, nipiga 40 pale. Bado moja tu.
Uso wako na 40 tofauti.
Kwenye umri sawa, kwenye hesabu hapo kidogo nimekataa.
Tuache kidogo.
Bwana nikwambie bwana. Namba ya kampuni kama nilivyokwisha kusema 553 111. Kumbuka ukiwa na Tigo, Airtel Money pamoja na M-Pesa unaweza kucheza zile zile eneo la kulipa bill.
Taratibu ni zile zile. Kwa shilingi 1000 tu.
Namba ya kampuni nimekwambia 553 111. Kumbukumbu namba sisi tunakupa herufi, yani herufi ni 4 tu. Herufi rahisi kabisa, usiweke madaha, usiache space wala usiweke sijui juu chini, herufi zote ni kubwa.
Mbwembwe sijui na usijifanye sako.
Au usilete usakolism kwenye hili jambo.
Jifanye Kibu.
Hili jambo nenda na basics.
Kama Kibu Dennis vile.
Nenda kama Muzamiru Yasini, okota mali, peleka kwa Kanuti, peleka kwa Chama.
Amna amebadilisha siku hizi Mzamiru. Anaweka nakshi naye kidogo siku hizi.
Anapiga nakshi ndio hiyo. Sasa hujakutana na timu kubwa, lakini achana hapo sasa. Kimsingi bwana, herufi zetu ni 4.
Ehe.
EATV kwa herufi kubwa, hilo ni eneo la kumbukumbu namba, eneo la kuweka kiasi si ingine bali ni shilingi 1000 peke yake.
Moja tu.
Buku moja hiyo.
Okay.
Utaweka nafasi ya, utaweka tunasema password ama nywila, then unathibitisha mzigo unakuwa umeenda mjini. Peseka wakati wa draw. Na sisi bwana draw, kwa kuwa sisi tuko kwenye kipindi cha Kipenga Show.
Oh yeah.
Kipenga Show, masuala mazima ya michezo. Soka linaingia ndani. Sisi half time tu.
Ehe.
Kipenga kikipigwa cha Fiorentina Zablon, kabla hajaitwa kamati ya hadhi na uendeshaji kule, sisi tayari tumekwisha kuja kupeseka.
Ukishaitwa kule si ndio sita tayari au?
Asa ukiitwa itategemea umeitwaje.
Inategemea.
Ukiitwa kama Arajiga mambo unaweza ukapona.
Kuna watu wanapona kule.
Ukiitwa kama Fiorentina
Arajiga ameponea
Afu inategemea na mechi, inategemea na mechi yenyewe.
kwambiaje? Lakini
Kama afu Yanga kai inatoa sana.
ngoja kwanza.
kwamba
Ukiitwa kama Fiorentina Zablon,
Arajiga kala sita kwa Yanga. Huyu naye anakula sita.
Arajiga mechi mbili wamuitie.
Acha bwana kubwa unaijua wewe.
Eh?
mbona wafanyaje?
Siku hizi hata ile ya kutangazwa ilitangazwa mpaka tukamuoji si mzee wetu Hamdu.
Mpaka tupekenyue.
Siku hizi hakuna waruhusu mjadala, mtajadili baadaye, tayari mtu ashaanza kutumikia huko. Nyie mnataka nini sasa? Mchambue. Nashajua Kasuga mjuaji, Abisai mjuaji, Majani mjuaji, Michael Damas naye ameanza juzi tu anajua sana.
Msumbufu.
Mnaanza kupendekeza majina yenu kwa waamuzi fulani achezeshe dabi.
Asipeseka, tuna ujuaji.
Mkeyenge naye anaingia, Mkeyenge naye anaweka mkeka wake pale, makala yake ndefu. Na Chaziabel waandamizi hao, wana maamuzi hao.
Mwambie Chazabe,
Wakiandika tu wakipendekeza tu hapa lazima mzingatie.
mwambie Chazabe apunguze kupanda pikipiki
Na Mkenge wakati Abisai amegusa Chama, amegusia mechi na Nkana, lakini ule ndo msimu ambao pia Chama mechi ya mwisho ya makundi na AS Vita alikuwa kuna zile iconic moments ambazo inawezekana zikamfanya mchezaji akakumbukwa zaidi.
Yes.
Kwa hiyo ana zile moments ambazo unavyozungumza Simba ipo sehemu ilikuwa umtaje Chama, ndo Mkenga nikumbusha hapo, mwambie Abisai mechi na Nkana ipigwa kabakel fulani.
Zaidi ya.
ya Dilunga ile.
Hatari.
Yeah.
Damas, tuambie kati ya Yanga na Simba kwenye mechi tatu, kwa sababu hao ndio farasi wawili pale juu.
Yeah.
Kuna timu ndio ziko vizuri. Singida Big Stars tunaona inapata matokeo, wapo juu, lakini wana michezo zaidi ya hawa wawili. Na umeona mjadala tulipoanzia ni hawa wachezaji wawili ambao mmoja ameonyesha kiwango chake kwa muda mrefu, mwingine tayari alikotoka ameprove na alikuwa mchezaji bora wa msimu, au sio bwana eh?
Yeah.
Sasa wote watakosekana kwenye mechi tatu tatu zijazo.
Yeah.
Mjadala umeisha kwamba yupi ataathirika zaidi kati ya Simba na Yanga?
Hapo kwenye nani ataathirika zaidi, hapo nadhani kwamba Simba anaweza akapata tatizo kidogo kwenye kikosi chao kutokana na position ambayo anacheza Aziz-Ki pamoja na position ambayo anacheza Chama kwenye upande wa Simba. Yanga msimu huu imeonekana kuna shida sana kati ya kumtumia Feisal Salum pamoja na Stephane Aziz-Ki. Kwa hiyo unapomkosa Stephane Aziz-Ki kwenye eneo la kiungo mshambuliaji, nafikiri Feisal Salum ataenda kupewa nafasi kucheza kwenye position hiyo.
Oh yeah.
Lakini kwa upande wa Simba sijaona yule kiungo mshambuliaji mbunifu ambaye anaweza akakava sehemu ambayo anacheza Clatous Chota Chama. Kwa hiyo nadhani hapo Simba wanaweza wakapata shida kidogo kutokana na hata vile vile mchezo wanaoenda kukutana nao ni mchezo mgumu, ni mchezo ambao unaenda kukutana na moja ya timu ngumu kwenye NBC.
Oh yeah.
Singida Big Star sio mchezo rahisi. Kwa hiyo lazima ulikuwa unahitaji huduma ya mtu kama Clatous Chota Chama kwa sababu ni mchezaji ambaye ana creativity kubwa na uwezo mkubwa sana wa kuweza kuvunja mistari ya wapinzani. Kwa upande wa Young Africans sina shida na Feisal Salum kutumika kwenye eneo ambalo alikuwa anatumika Stephane Aziz-Ki. Kwa hiyo kwangu mimi kumkosa Chama pamoja na Aziz-Ki, naona Simba wanaweza wakapata changamoto kuliko Young Africans.
Simba anaweza kupata changamoto zaidi kuliko Young Africa. Mimi Aziz-Ki na takwimu.
Watu wanatakiwa waelewe kitu hichi. Unajua, unapozungumzia mchezaji hasa akiwa ni mchezaji mwandamizi kwenye kikosi, issue ya kwanza ambayo unaangalia ni ile contribution yake dhidi ya competitor wake kwenye nafasi.
Okay.
Then contribution yake when it matters dhidi ya mpinzani. Contribution ya Aziz-Ki dhidi ya mpinzani ni kubwa. Lakini pia ukifanya comparison contribution ya Aziz-Ki dhidi ya competitor wake kwenye nafasi hiyo, utamrejea kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, wana mchezaji ambaye alikuwa second top assist msimu uliopita, ambaye alikuwa akicheza kwenye hilo eneo.
Okay.
Top assist alikuwa ni Saido Ntibazonkiza, then Feisal Salum. Kwa hiyo Feisal Salum at that position number 10 amekuwa na uwezo wa kufanya kazi zaidi ya moja. Kwanza amekuwa na uwezo wa kurejea deep na kucheza eneo ambalo anacheza muda huu, hasa kwenye eneo la build up, kutengeneza mashambulizi, lakini pia amekuwa na uwezo wa kuisukuma timu kwenda mbele. Yes, amekuwa so yule mtu wa kupiga pasi nyingi za mwisho. Unaweza ukaliuliza hilo za number 10, lakini kwa aina ya soka la Yanga kuna moments ambazo Feisal Salum amekuwa ana uwiano mzuri akicheza nyuma ya mshambuliaji. Na hiyo ni eneo la ku manipulate space na kufanya maamuzi ya kupiga mashuti ya mbali, eneo ambalo Feisal Salum akiwa karibu na lango, unajua hiyo ni an obvious act lazima afanye. Lakini pia kuna nafasi ya second balls, tunasema mipira ya pili baada ya kushambulia.
Oh yeah.
Eneo hilo akiwepo Feisal Salum ana kitu cha kukupa. Unapocheza mechi za ligi lazima kuna nyakati mpinzani atakuwa rushed, atakuwa pressed, atafanya reckless challenge ama atafanya reckless reaction, atauacha mpira uzengee kwenye 18. Ukichukua Aziz-Ki, ukichukua Feisal Salum kwa tunasema ile recurring act, matukio ya kujirudia, Yenye faida utaangalia dhidi ya Azam mara mbili, uliona namna ambavyo aliweza kumanipulate hiyo nafasi. Msimu uliopita utakumbusha Ruvu Shooting, utakuja kukumbusha dhidi ya Simba nusu fainali kule Mwanza. Yale maeneo ukimwachia space anakaribia lango la 18 atafanya hayo maamuzi. Unapokuwa na huyo mchezaji at your expense kwenye namba 10, pale ambapo mchezaji mlioamua awe namba 10 msimu huu Aziz-Ki hayupo, nadhani hiyo kweli bado una up your game. Lakini pia eneo ambalo atatoka Feisal Salum anaenda kucheza eneo hilo kwenye eneo la namba 8 ni nani, wana option ya kuweza kubadilisha sasa.